Halo.
Eh,
Ulikuwa sema
niko kunyumba.
uko nyumbani? Ndio ingine namba yako hii.
Eh,
Ulikuwa niuliza sikwenda msiba ya nani? Nani amefariki?
si walisema kama kuko msanii hivi alikuwa na mtoto.
Nani?
Kama ni msanii nani eti alikuwa na mtoto.
Na hizi tuhuma zote tunamjua.
Sijui so huyo. Nishasikia habari mu nani. Sa wewe utaenda eko?
Tenda na hizi tuhuma zote.
Eh.
Oya ona bino bebe byalomba nonsense bebe bya ete bya mbese ubungo ya ulio batumanga bamanga ose ose abechu. Usiende.
Ningejisikia bwana ningeenda, sema niko mimi mwenyewe tu.
Wewe unichunge tu hapo kwenu, wewe usiende sehemu, unichunge hapo byabe vitu byalomba manga. Wewe mwenyewe uliona gisi tulipita pale kwa shule, pale college pale, balianza tuiteita bya mbese, bya mbese. Mnamwe mjipange tu ndo jina yenu juu ndo bya mulipenda.
Moz Public TV, sisi ni sisi. Nafurahi kwamba kila siku unakuwa na furaha na unakuwa ni mtu wa kwanza kuhakikisha unafuatilia exclusive kutoka Moz Public TV. Ila kama ni mara yako ya kwanza, make sure una subscribe, una like, una share, una comment ili kuhakikisha tunakwenda sawa. Mimi ni mtu na nusu, nyuma ya kamera director Boaz. Nafanya exclusive na Gatuso Anyanga, niko naye hapa na atatisha ile kinomanoma. Ni aje mzee?
Niko sawa nzima mtangazaji.
Niko poa, mambo yako bomba.
Tunashukuru Mungu kwa kuwa tunapumua tu, lakini mazingira mengine mambo sio poa zaidi sana.
Mazingira gani?
Mazingira si unajua maokoto au ndugu zetu ambao wametangulia huko. Alipofikaga huko na maisha yakabomoka kwao.
Okay.
Hawatukumbuki sisi huku kama tupo tuna njaa hivi, hawakumbuki hiyo.
Okay, swali la kizushi. Hivi unatumiaga nini kufanya usafi chini huko? Wembe au kile kidude kile cha kutolea?
Nitumie wembe nipate nani?
Nini?
Kuru nani bule bumadude bule
Ni mambegu mbegu mbegu.
bikokoto biooto.
Jikokoto.
Mkiswahili si ndio bikokoto biooto. Natumiaga asali kale kama mashini kisha asali hivi.
Kwa asali unafanyaje?
Asali sinapaka. Asali nikipaka hiyo abuote bule bikukuto.
Hapa anakuwa fresh. Hata ule mwasho mwasho anajikuna mbele za watu hakuna.
Kuna waga sijikuni, watu wenyewe wanaelewa.
Lakini kutokea ukaona mtu ana
Nilionaga ndugu yangu mmoja vitu ile daktari alikuwa na vikokoto.
kwa kujikuna sana.
Ilikuwa shuku shuku tu.
Sio.
Haki ya Mungu aliteseka sana ule rafiki yangu. Ni kama
Kwa hiyo ile inakuwa ni sign ya kuonyesha kwamba anatumia nani wembe.
wembe.
Okay.
Na kama utatumia wembe bora hata kuna nina mwanamke.
Mwanamke ndo anaweza vipi mwanamke?
Mwanamke si anashusha. Anashusha shwa, shwa. Sasa wewe ukikuwa unajipiga mwenyewe unajipandisha hivi unaleta ile vikukuto. No.
Okay, sawa. Bila shaka hizi tuhuma za Nandy wa Kempu unazijua za kujiposti, na wewe ulikuwa ni mmoja uliyeonyesha kutokufurahishwa na kile kitu ambacho alifanya. Tumeona kwenye status ulikuwa unaposti unaongea kwamba bwana, inakuwa vipi huyu mtu amejiposti na vitu kama hivyo. Wewe kile kitu ukipewa nafasi ya kumsema Nandy wa Kempu unaweza ukamuongea vipi kuhusiana na hili swala ambalo alifanya?
Kwanza nipatie familia yako pole. Kwa sababu mie vile angekuwa mtu wa familia yangu muidadi orodha kabisa ningekuwa nishatoa.
Unatoa
Niwapatie pole sana na ndio maana nilitiaga ile mesali bapeti bagari ile mulirango tu.
inakuwa na maana gani?
Hiyo mesali inakuwa na maana ya kwamba kila mtu anafanya kile kitu ambacho anakifunzwa kutoka ndani mwao.
Ai, bapeti bagari le murango.
Bapeti bagari ile mulirango tu.
Bapeti bagari le murirango tu.
Yeah. Yaani kila mtu anafunzwa, anafanya kile kitu ambacho anafunzwa kutoka ndani mwao. Unaona, nilikuja kujifunza sana familia ya ule dada Nandy wa Kempo. Kwa hiyo ni familia ya watu wenye abashikikishikiki hivi.
Wote kabisa.
Kwa sababu haiwezekani mtoto ajirudie tena, afanye na ajirudie tena na ajirudie tena.
Kwani ile ilikuwa ni kama mara ngapi hivi?
Mara tatu.
Mara tatu.
Mara tatu brother. Mara tatu afu anajirudia kufanya kosa sio kosa bali kurudia kosa njoo kosa. Alirudia kosa njoo kosa na akarudia tena yengine kosa njoo kosa.
Sana. Okay.
Na familia iko inaona. Jana nilikuwa naye pale kwenye baa moja pale mapesa pale. Kamshaurie bwana, mtu hapashi kuwa hivyo, unajua.
Kwa sasa hizi yupo hapa ke.
Yupo hapa kempo. Yupo hapa kempo, yupo hapa kempo. Na alifika anatamba sijui kapensi humu hivi. Nikamwambia liwalo na liwe asosikia la mkuu muzika mguu ya uongo ilisikiagisha kwa mchungu.
Kwa hiyo ulikuwa naye pale ba pale, ulikuwa unafanya naye nini?
Nilikuwa pale ba alifaa kufika akaona la huyu jamaa ndo amenichafua sana, acha nimtafute. Akanitafuta. Nikamwambia vipi, nikusaidie nini? Ambia tini kuna sehemu nipo hapa nataka tukutane hapo tuongee 1 2 3. Nikamwambia poa basi nakuja, nikimaliza business nafanya nini? Nakuja. Nikamaliza business pale nikamfuata nikamkuta iko pale. Kaniambia kwa nini ulifanya vile? Nikamuuliza hiyo swali haupashi kuniuliza wewe. Mimi ndo nakukuuliza kwa nini ulifanya vile? Kwa kuwa ulifedhehesha ukoo wa familia yenu.
Okay.
Akaniambia hapana, si unajua hao wanaume si watu wa kuamini sana. Ni kweli nilifanya vile, lakini so mimi ndo nimefanya vile, bali nimefanywa vile. Nikamwambia hizi dala tano tano hizi zisikusababishe kilocho ndani yako kiwe public hadi baba yako akione. Wewe hivyo sio mtu tena wa baba yako akwa unaona kile chako kenye una public kila saa. So poa, hata mama yako vile miaka ishaenda. Ule Nandy wa campus najua shaga zao.
Na hajazaa bado.
Si anaelekea vile. Anaelekea kuzaa na bida ajiheshimu. So nikamwambia hapana, unaofanya sio poa. Ukiona kitu babu yako anaona, tate yako anaona, mdogo wako anaona, kaka yako anaona, ingekuwa hata nikimwa
Kile kinyago. Ilikuwa hata ni kitu fulani hivi cha dhahabu, kumbe kimekaa ni
brother. Yaani akina muonekano hivi ukimuona yeye na kule kwake kule muonekano haupo.
banda kabisa.
Yaani ni tunatusi tu pale.
Ungekuwa ni babake ungemfanya nini kwa kile kitu alichofanya?
So kwa anasema eti asiyefunzwa na bazazi ufunzwa na dunia. Nkuke nguru kwa binadamu, nkuke kwa
Mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu ni mchungu.
nkuke kwa nguruwe kwa binadamu ni mchungu. Mimi angekuwa Nandy ni mtoto wangu mimi, angepata fimbo 500 kama za Kongo DRC pale nyumbani, ningempeleka pale si polisi kituoni pale, wampatie huduma ambayo inaitwa over to back dose.
Over to back dose. Hicho Kiingereza hicho.
Ya brother, Kiingereza over to back dose hivyo, sijui kama nimesema nini yani. Ila ile dozi ile ambayo anastahili kuipewa ife na aipe,
Aipewe.
angepata fimbo za kimataifa kwa kuwa ile nani yake ile so faida kwa macho ya watu ya
Anatangaza tangaza.
watazamaji.
Kwa hiyo angepigwa fimbo pale.
Yaani angepata hizo fimbo, Mkirundi tunaita agalile fuya kichapo maridadi.
Agari refu hiyo akichapo maridadi.
Angelia na kusaga meno kwa kipigo cha ubora zaidi. Unaona, alifanya vitu ambavyo vilifezesha sana familia yake, pia hata sisi hapa, si ikiwa mdogo wangu ule mwelekazi pale vi
Si alikuwa ni mwenye kazi wako kaka.
mwelekazi pale. Sasa mimi babake mkwe pale kama bwana mkubwa wake naona
Umeona kazi mwenye kazi unaiona.
nimeiona kipindi kama alikuwa na jipu hivi, sielewelewi kule, mazingira so fresh, ni hivyo tu, tumeugulia, pole sana.
Okay.
Na nipatie familia yako pole.
Okay, sawa. Hapa Nandy wa Campus unaongeaga naye na namba yake.
Naongeaga naye tena fresh.
Mimi mjaribu kumpigia simu hapo tuone kama atapokea, umchane kwenye simu.
Mimi nimpigie simu? Acha nimpigie.
Tuone hapo, umpigie simu umwambie kitu alichofanya. Kwani ulikutana naye muda ule ulimwambia vipi?
Nilimwambia hicho anachokifanya sio poa, na kama kuna vingine ambavyo anapangilia anaweza akafanya, bora tu astishe na viache. Unaona, kwa kuwa dunia sasa hivi inaenda kwa mwendo wa kupituka hii.
Petuke petuka. Iweke hapa hivi na mic kwenye hapa.
Hajapokea.
Apokea.
Halo.
Halo.
Nandy vipi? Halo.
Halo.
Vipi Nandy? Gatuso hapa naongea.
Safi, unaendeleaje?
Mimi ni mzima wa afya, sijui nyie huko kama mnaendelea aje huko.
Sisi tuko
Mko poa?
sawa.
Wapi hiyo?
Kunyumba ushaenda kumsiba.
Dakika zangu zimeisha bahati mbaya, nilikuwa bakia dakika 4 kasoro hapo. Sijui kama ni masekunde hivi.
Guys, Nandy wa Camp ndo tulikuwa tunampigia hapa.
Zimeisha.
Sasa okay, muangalie pale, bila shaka atakuja aone hichi kitu ambacho tunakiongea hapa. Mwambie kupitia kamera za Moz Public TV.
Ya, mimi nipenda ni mchane.
Okay.
Nipenda nimwambie kwanza ile baba mkwe ile na bwana mkubwa mtu staki. Staki. Mimi sio bwana mkubwa wake. Huenda kesho tunaweza tukatengeneza ngine maisha tofauti na bwana mkubwa.
Okay.
Si mnaelewa mazingira.
Yeah, tunaelewa.
Vijana sisi hatulali. Ila sio kumaanisha kwamba eti tunaweza tukabadili maisha ya nini, hapana. Alichokifanya sio poa na sitaki ukaribu naye kwa kuwa alivyofanya havijafurahisha watu.
Sio vizuri.
Sio vizuri. Na wewe jisikia unafanya kitu tu haufungi hata macho kuona na familia, siwezi nikafanya hivi.
Lakini kwenye zile video ya pili ile ambayo ilikuwa inaonyesha maumbile, sura yake haikuonekana.
Ilionekana.
Sura yake haikuonekana.
Brother, wewe kama hujaona mimi navyo vyote season zote nipo nazo.
Ziko ngapi season?
Ni 3 na ya 4 ipo, tumeshaambiwa na ya 4 tujiandae inatoka hivi soon hapa.
Ziko tatu. Da. Kwani yeye mkoja Nandy wa Camp akisema kwa mfano anakubless kwamba bwana blaza na nini anakubless, utapita?
Mimi brother napita.
Unachukua?
Nani ananipigia simu?
Au ni yeye karudia?
Chunga kwanza nimpokee, nisikilizie.
Halo.
Halo.
Eh.
Ulikuwa sema
Niko kunyumba.
uko nyumbani? Ndio ngine namba yako hii.
Eh.
Ulikuwa niuliza sikwenda msiba ya nani? Nani amefariki?
Si walisema kama kuko msanii hivi alikuwa na mtoto.
Nani?
Kama ni msanii nani eti alikuwa na mtoto.
Hizi tuhuma zote tunamjua.
Sijui sio huyo. Nishasikia habari mu nani? Sasa wewe utaenda huko?
Utaenda na hizi tuhuma zote.
Eh.
Oya ona bino byobe byalomba nonsense byobe bya ete bya mbese ubungo ya ulio batumanga bamanga ose ose abechu. Usiende.
Ningejisikia bwana ningeenda sema niko mimi mwenyewe tu.
Wewe unichunge tu hapo kwenu, wewe usiende sehemu, unichunge hapo byabe vitu byalomba manga. Wewe mwenyewe uliona gisi tulipita pale kwa shule pale college pale, balianza tuiteita bya mbese bya mbese. Mnamwe mjipange tu ndo jina yenu juu ndo bya mulipenda.
Sawa.
Kwanza mimi ndio hivyo ningegeuza na jina kwa naanza jita bya mbese again, yani bikijirudia mwelewe kwa sababu ni jina yangu. Niko nakuya hapo kwenu hapo.
Kwa lakini analewa. Sasa akikuwa analewa sana na ndiye kingekina mwanzo hapa.
Ndio maana unashusha sauti. Kumbe unaogopaga wazazi.
Toke hapo.
Basi ona ungetoka basi hata pembeni tuongee kidogo. Si unajua tena ulimwengu huu haistahili yenye watu wawili bako naongea vipatie masikio wengine watu faida.
Mimi niko mapita, niko napika. Jana.
Na hivyo gisi babako analewa kweli tuchuli akiongea kweli.
Akilala na
Akifanya nini?
akikunywa pombe.
Akikunywa pombe anakuwa compliqué sana. Na hivyo deja ishakunywa.
Eh.
Hakuna anakuwa compliqué na ulipandisha hata na kufanya kitu.
Eh.
Hivyo gisi alionaga ile zako video zenye unapandisha kule ku WhatsApp na magrupe, ya alifanya nini na unasema akilewa na kwa complique.
Alienda alionaga wapi?
Mimi nilimtumiaga nazo kaka yako kwa WhatsApp Nyagdi.
Akakina simu tena.
Kaka yako
Ndio kakangu atakwenda. Kakangu naye sionaga.
Ona, unaona sasa bebe, nikwambie kitu kimoja, unaona vile vitu sio poa. Sababu mkianza kufanya vitu ya vile, familia itawachukulia kama beseni yenye inapasuka hivi.
Na familia ikikuchukulia kama beseni yenye inapasuka hivyo sio poa. Kwa hiyo ningependa sana tukae chini na tuongelee hicho kitu ili mradi tuweke mambo yote yakuwe sawa. Kwa sababu hicho kitu hakijapendeza watamazaji tadeke Kiswahili pia londa hakijapendeza watazamaji huku kwetu huku. Si unajua tena jamhuri na nyie masta kama nyie madada zetu hapo mnajulikana sana hapa kwetu Kempo. Kwa hiyo inabidi vitu kama hivyo viwe tuma vikome kabisa na viumiwe na mate na viende kumikoyo kabisa visirudi yake tena. Unasikia?
Ni uongo.
Bitwete biyo tabikuheshimisha ntonsenge na bikokone na ntububa bibi osokonjwa juu ya basi tu, lakini bibi mitazamo ya bembe kabisa bibi obitoshi ile wikonjwa usisoganda wambuka mpaka umone biko biganda ambuka.
Sipo ndalo mwakanya ni
Na hivi kuko TV zenye zilikuwa zinanipigia masimu hapa niwatumie namba zako, ubaisha fika huko
Eh, uliwatumiaga namba siku gani?
si leo hivi mida masaa 4 hivi, mida masaa 4 saa 4 hivi hawajakupigia simu.
TV gani? TV gani?
MPTV Moz Public,
Hawana namba zangu, ndio wako naomba namba zangu.
si mimi nimewapa
Unakuwa nazo mbona?
bana kwaga nazo.
Eh.
Ina maana kumbe balipenda tu wanichokoze. Batakupigia simu balisema bako penda bafanye interview na wewe, na hivyo gisi uko kunyumba wewe utabasubiria hapo tu bakie bakupiga interview ato maana bishijibie maswali.
Alexander nako wako kupata kweli. Alexander ndio niko nafikiria.
Bale Alexander.
Eh.
Hivyo si mwe ile ya Alexander si ni ya huko Kigoma mwe.
Ya wapi?
Ile yenye mliojiaga na bale Alexander TV si ilikuwa huko Kigoma. Ile mlikuwa mkingali mjini huko.
Ilikuwa ada.
Ulikuwa da. Balisema batakiwe kwe hapo kwenu hapo bakufanyie interview. Au mtaongea kusema afu mtaelewana kwenye mtakutanana.
Sawa.
Njoo hivyo bwana. Ila no ochola mbo njikila ti tartini munila mbo minati mifue mwana wetu. Japokuwa wa echa tatona ose ilia bibyo mbona wike lunge mazingira.
Sawa.
Ushimango toke njakenja mango tokeresha keresha. Hapa bino mesi ni mwenda niyo echenge video ni tende ni bya bongo. Akukwana ndi wakepo bakwa danganya tu bure, si hata sura yake. Twalonde musula na recho twalo etela ya bibyo na bina wachibwa. Na abilewe.
Sawa. Oh.
Poa poa, baadaye usonge bwema.
Sawa.
Washichombi mimi itonge ebo unabo walubeli ni manga.
Ah.
Sawa sawa. Za asubuhi.
Guys, mchongo ndio uko hivyo bwana. Bila shaka umesikia Nandy wa Kempo hapa amepigiwa live kupitia Moz Public TV, na hivyo ndivyo ambavyo tunaishi. Tumemshauri lakini pia tumemkanya aache kufanya mambo ya kijinga. Huyu ni Gatuso Anyanga, neno la mwisho kwa watu wanatazama kupitia Moz Public TV.
Tushukuru kwa watazamaji ambao wanatazama Moz Public TV na Umoja wa Kimataifa.
Okay.
Tunashukuru sana kwa support wanaotukabidhi, kwa sababu bila wenyewe labda Moz Public TV kwa sasa hivi haingekuwepo.
Yeah.
Na tuzidi kusubscribe ili mradi tuwe wengi kwa kupata vipindi ambavyo vinapitikana kwenye mtaa. Si unajua kwenye mtaa kuna mengi. Leo kunaweza ukaa vya mbese, kesho ukaa vingine vyenye biko tofauti na vya mbese. Kwa hiyo kupitia Moz Public TV tutapata entertainment zote kwa haraka.
Yes, update zote unazipata Moz Public TV. Mimi ni mtu na nusu, nyuma ya kamera ni director Boaz. Moz Public TV, sisi ni sisi. Moz Public TV, sisi ni sisi.